Wanawake ndo kila kitu, na soka lilipokuwa silioni la wanawake nilikuwa nauliza mara kwa mara, na kwa sababu nilikuwa napata maswala mengi kupitia Baraza la Wawakilishi, na ndio maana tukapigana juu chini kuweza kwanza kuunda kamati mpya ili kuweza kuzishughulikia hizi timu za wanawake. Na namshukuru Mungu mpaka sasa hivi tayari tuna timu zetu hizi tano, na nategemea tutashirikiana na Wizara ya Elimu ili tuweze kuibua vipaji hivi kutoka kwa watoto wa kike kutoka maskulini ili tuweze kuliendeleza hili soka la wanawake na liwe la juu zaidi. Na
Jani, na umeshuhudia mchezo ambao unaendelea. Binafsi unadhani kweli tunaweza tukathubutu?
Tunaweza tukathubutu. Ikiwa wenzetu bara wameweza, kwa nini sio sisi Zanzibar? Tunaweza tukathubutu, lakini tunahitaji kuwasimamia vijana wetu hawa na pia kuwatimizia yale mahitaji yao ambayo wanahitaji. Kwa hivyo nategemea Wizara ya Vijana, Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa kupitia sekta yake ya michezo, rais huyu ambaye anaondoka, lakini pia rais ajaye atawaangalia sana swala hili la michezo hususan katika soka la wanawake.
Neno gani wazazi katika swala zima la ushiriki wa wanawake katika masuala ya michezo?
Kwa kweli mimi maoni yangu kwa wazazi, kwanza kabisa tuwe na imani na watoto wetu. Tuwe na imani na watoto wetu, na pia tukiwaona watoto wetu wanakwenda katika labda njia sio, tuwaelekeze, lakini tusiwazuie watoto wetu kujishughulisha na masuala ya mazoezi, ama kwa vile havunji mila na desturi, basi mi naona tuwaruhusu tu watoto wetu wafanye kile ambacho wenyewe wanapenda, lakini kiwe katika usimamizi wa wazazi. Tusiwakataze watoto kama hawa ndugu zangu wa kike kucheza mpira ama kucheza basketball ama kucheza netball. Tuwaachie pale peke yake wanafanya mazoezi, lakini pia wanajenga mwili wao kuwa imara.